Sasa hao wakuwaonea huruma, yaani anakuja tu siku akijisikia, naambia ona shida hao watu, hao ndio watu wanaochajiwa ng'ombe na waendelee kuchajiwa hawa kabisa, yani wapatikana. Unajua mfugaji mzuri anafugaga kondoo, mbuzi na mbwa pia. Sasa inawezekana na Yesu anafuga na mbwa ili vikondoo vitukututukutu vile vinakiona cha moto, waendelee kuwepo hao watu. Ukiambia twende kwenye maombi, kuna mkesha haji, kuna mafungo haji, hataki kujitesa, lakini ana namba za watumishi kibao. Yaani wale waliotoa muda wao wanafunga, wanajinyima baadhi ya vitu, wewe ndio unategemea kamseleleko. Nakwambia acha tu, mimi nakwambia kweli hao watu yaani sio vizuri, lakini upande mwingine bora wachaje hata ng'ombe, yani afu ili wafundishwe hao watu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni bure, wito ni bure. Kaa na Yesu utulie vizuri, hawataki. Akija hapa sijui kamesusa kamefanya, hawataki. Nakwambia tanyolewa sana nywele. Kuna watu napeleka nywele na kucha bado. Mimi nakwambia wataibuka na waganga wa kienyeji, utatonda utatokuja kutoa hata rusha wa ngono kwa sababu ya ubishi. Ukisema kaa na Bwana hutaki. Maisha yako yawe endelevu ndani ya Kristo hutaki. Nataka mikate, mikate. Kulikuwa kuzuri tu jana nilisema hapa eneo wale akina kulikuwa kuzuri. Hata amefundishwa nini, labda hata aende nyumbani akapige maombi aseme, "Ee Bwana, neno nililoambiwa leo kwa kweli natamani liwe kweli. Ninaomba ee Bwana," hata akajitolea sadaka, hata baadaye muda wa sadaka akasema natoa na sadaka hii ee Bwana, neno nililotajiwa leo hakika nikaishi nalo. Hilo hataki. Anasubiri. Ndio maana manabii wana watu wengi kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu kule naambiwa tu Mungu amefanya nini? Amina, safi, haina shida. Naenda. Tikisa bega la mtu mwambie utakula ulikopeleka mboga. Ndio maana mimi natoaga challenge hata wenzangu watu wanaopendaga kwenda hija. Kuna mtu mmoja nilimwambia anapendaga sana kwenda Kibeho. Nikamwambia hivi, naomba ubadilishe mentality yako. Ukienda kule nenda katafiti vizuri kwamba wale watu waliosali wakaomba mpaka Mama Maria akashuka pale mahali. Halafu njoo na lifestyle uishi. Halafu inawezekana hata huku akashuka Kigamboni ili unusuru nauli za watu wanaogharamiaga kila mwaka kwenda Kibeho. Sio tu kuleta maji. Maji kuna watu waligharamia. Sasa watu, unajua mimi na kuna vitu vingine hata Wakatoliki sometime tunakuwaga tunajikanyaga wenyewe. Tunakuwaga tunajikanyaga wenyewe. Utasikia sisi hatutakagi miujiza. Katoliki sisi hatutakagi miujiza. Sometimes ujeuri tu. Ni ujeuri tu. Niliwahi kusikia kipindi fulani kuna padre mmoja alikuwa amemtumikia Mungu vizuri sana na akawa na dalili za miujiza miujiza hata alipokufa. Serikali iliingilia kati. Wakatoliki wanaenda kufukua udongo kwenye kaburi. Wanachukua wanaenda nao nyumbani. Au kuambia twende kwenye maombi kwa charismatic. Nilifanya loko letu ila kaburi la padri. Nimemaliza udongo wote. Au kauliza tutakagi miujiza, sisi hatubabaikagi na miujiza. Kija kumkuta kwenye kisala iliyokutwa kwenye kaburi la Yesu. Mimi nakwambia kuna wakati mwingine historia hata hayo mambo matakatifu yasipokuwa na upyaisho huwa yana expire. Asikudanganye mtu. Mungu huwa haruhusu, yani kuna wakati kuna vitu vingine vikigeuka kwa Mungu. Sasa wewe unanibishia sasa hivi, nenda hata sasa hivi inawezekana mgonjwa kalale kwenye kaburi la Yesu. Kama hakuna neema ya Mungu natoka na ugonjwa hivyo hivyo. Mbona wengi tu wangekuwa ameshaenda, mbona bado lipo? Tumsifu Yesu Kristo. Nenda mpaka leo. Bila neema ya Mungu huwezi kupata chochote. Ndio maana kuna neno gumu kidogo. Nafikiri ni Wafalme wa Pili. Ukienda kusoma sura ya 18, kuna mfalme fulani anaitwa Hezekia. Ni Hezekia, yes. Ni Hezekia.
Biblia inasema alivunja yule nyoka wa shaba ambaye alimtengeneza Mungu mwenyewe. Baada ya kuona sasa watu wanamwabudu nyoka wa shaba, Mungu haabudiwi tena. Siku niliposoma nikasema, yaani Musa angekuwa kipindi kile yupo kwenye kanisa Katoliki, yaani Ezekia angewatambua Wakatoliki ni akina nani. Avunje nyoka wa shaba aliyetengenezwa na Mungu mwenyewe. Yaani maana yake tungekuwa tunamuona hata yule nyoka mpaka leo, tungekuwa tunaenda hija. Ila Hezekia akavunja, akasema hawa watu wanapotea, hawatamtafuta Mungu tena, hawamtafuti Mungu tena, ila wakimwona nyoka wa shaba wanajua, yaani hawatafuti neema. Unajua hata kanisa linafundishaga hata visakramenti huwa vinaleta neema, sawa? Sasa neema maana yake ni nini? Ni ofa, yaani ni bonus. Sijui kama unanielewa. Neema ni bonus, sio kwamba ipo kwenye kanuni. Ndio maana ukiona mtu amenunua rozari amening'iniza kwenye gari, alafu anasema huu ni ulinzi, hiyo ni kama ilizi. Lakini mtu akinunua rozari alafu akawa mwaminifu, akawa na sali rozari, kwa sababu kazi ya rozari ni kuhesabia mafungu unavyosali. Kazi ya rozari sio ulinzi. Unasali, wakati unasali unahesabia ili usikosee matendo. Ukianza kusema ni ulinzi, wewe mchawi kama wachawi wengine tu. Hata Biblia unawekea hela. Biblia kazi yake sio kuwekea hela. Tikisa mtu mwambie wewe vipi. Kazi ya Biblia ni kusoma, alafu ile neno liamini, alafu naliingiza ndani ya moyo wako, linaanza kuishi, alafu nguvu inajaa ndani yako, unaanza kuliishi neno, alafu pumzi yako inaanza kulitoa neno, unaanza kutamka ya mbinguni, alafu mambo yanaumbika, unakuwa na tabia za kimungu. Ukitamka jambo linakuwa. Kwa nini? Umechukua maneno ya Mungu umeingiza ndani yako, alafu ukitamka unatamka cha Mungu, unalisi tabia za kimungu. Ukitamka unatamka mbinguni. Alafu Biblia inasema hiyo tumesoma sasa hivi kwamba utakapotamka utatoka moto na utawaangamiza maadui zako, alafu watageuka kuwa kuni. Kwa nini? Neno umelitendea haki.
Amen.
Si habari ya kuweka kama ilizi bwana, unaweka Biblia na ulinzi wapi na wapi? Aliyekuwa aliyekuambia kwamba Biblia huwa inalinda ni nani? Biblia kama Biblia ni matirio tu ya karatasi yametengenezwa. Malighafi za mbao zimetoka Mufindi pale wanatengeneza karatasi. Lakini na maandishi ni maandishi tu ya kawaida. Lakini pale unaposoma ukaamini, kuna nguvu inaingia ndani yako. Ile nguvu sasa. Kuna kitu kimoja, kuna padri mmoja aliwahi kutufundisha kitu kimoja shuleni. Naomba nikitoe hapa kitakusaidia. Akasema Biblia sio neno la Mungu. Sasa nisikilize kwa makini. Ungekuwa muda umeisha hapa afu nikaishia hapa hapa, mngeenda kutangaza mbali kweli na ningefungiwa huduma. Yaani ningeishia tu ile neno, lakini nisikilize. Anasema Biblia sio neno la Mungu. Biblia ni habari za shuhuda za watu, maisha walioishi, alafu na Mungu akatenda ndani yao. Zimeorodheshwa. Anasema ili liitwe neno ni pale mtu anapolisoma halafu analitamka, anaamini analitamka. Sijui unanielewa? Ili liitwe neno, ndio maana hata ukisoma pale madhabahuni likisha soma ndo anasema hilo ndilo neno la Mungu, kwa sababu limetamkwa. Pale unapochukua ukalitamka ndio linakuwa nini? Neno la Mungu. Ndio maana linaitwa neno. Neno ni utamkaji. Neno linazungumzwa kwamba aishivyo Mungu aliyesema hivi na mimi ninatamka hivi. Sio ile Biblia ikifunikwa tu. Jamani, sijui kama mnaendelea, hebu tikisa bega la mtu hapo. Yaani Biblia ikifunikwa tu haina maana. Imetengenezwa ili isomwe. Habari kufikia wewe ambaye toka aliponunua Biblia ni mpya, hufunguaji, alafu nawekeaga hela, unaweka kwenye mto kama kwenye kichwani kama ulinzi. Mimi nakwambia tutaomba leo hii wachawi ndio wakazie kwako, ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Natamani tuombe maombi wale ambao hawajasoma wiki nzima, hawajafungua Biblia, wachawi wakafanye kituo kwao ili ikawa fundisho, kwa sababu Biblia ikawa imefunikwa, haisomi neno, watu wakakonsumu ile nguvu wakaingiza ndani. Biblia hainaga nguvu hivyo, ndio maana linaitwa neno. Halafu kisha amini ulitamke. Ndio maana tunachopata shida mpaka leo kwamba hata kanisa linakuwa na gepu kubwa mpaka tunachukiana. Maanake kuna watu ambao wamekubali neno liisha afu wapate kulitamkia. Wengine wanasema wanabwabwaja, acha tuendelee kubwabwaja, hii habari ni njema, acha tu tuendelee kutamka, haina shida, tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini. Wakae kimya na sisi tuongee, tutakutana mbinguni, haina shida. Gepu linakuja hapo kwamba watu tunatumia vinywa, tunatamka tu mabalozi, tuko wajumbe. Biblia inasema ubalozi maana yake ni ujumbe. Ujumbe hauwezi kuwa ujumbe kama usemi kitu. Maana yake balozi, tangaza habari za mbinguni unapokuwepo pale mahali, na uone ni raha, yani raha kumwakilisha Kristo. Nimeanza kuwa na shida sijui, na jana nilisema hapa, napata shida na watu wanaoishi nasema, unajua usijionyeshe sana kama mkarismatic, usijionyeshe sana, ni tu mtu fulani tuvivu tuvivu hivi. Hatupendi sana lawama. Hatupendi sana tulaumiwe kwa ajili ya kile tunachokiamini. Unajua mimi napenda watu ambao wako straight na mheshimu sana hata Father Titus Amigo. Amenyosha kile anachokiamini. Yuko very right. Mimi siwapendi watu wanafiki. Ndio maana mimi hata nikiuliza swali hapa, kuna watu wengine utakuta amenyosha mkono tu hivi straight bila kujali jibu lake ni sahihi au sio sahihi. Ila utakuta wengine ananyosha hivi aone kama kuna wengine amenyosha na yeye ananyosha. Siwapendi hao watu. Kwa sababu ni mtu tunafiki. Hatukijui tunachokiamini. Aliyekwambia kwamba wewe kuwa mkarismatic umekuwa mwizi, umekuwa jambazi kwenye kanisa ni nani? Heshimu tu wengine, heshimu mamlaka ya kanisa. Usipindishe fundisho hata moja. Shida ni kwamba wapo wenzetu waliotangulia wakachukua mafundisho wasiyoyaweza, wasio na ujuzi nayo, wakayazungumza alafu wakaharibu. Hilo ndio tatizo. Lakini sio kwamba wewe unachukua. Sasa mimi nasemaga wakati mwingine na watumishi, unachukua habari ya kusema sijui Bikira Maria sijui kama hujui, yani kama huna taaluma vizuri kwamba alipalizwa mbinguni tarehe ngapi, acha usizungumzie. Siku ukitaka watu wajue, nenda kamwite padri anayejua au katekista au mtu ambaye anajua hiyo habari. Yes, ili usipotoshe. Shida ni kujifanya unajua kila kitu. Usiguse mambo ambayo huna uhakika nayo. Zungumza mambo ambayo una uhakika nayo.